Jamani, nchi iliyobaki duniani, nchi inayoteua wakurugenzi wa halmashauri ni Tanzania peke yake. I stand to be corrected. Nchi iliyobaki kuteua wakurugenzi wa halmashauri, local government directors, ni Tanzania peke yake kwenye sayari ya dunia. Ukienda South Africa wanaitwa managers. Ili mkurugenzi apatikane wa halmashauri anapitia mchakato wa ajira, lazima awe professional. Yaani katika sehemu ambayo haitakiwi ateuliwe mwanasiasa ni mkurugenzi wa halmashauri. Msaidie eneo hilo pia. Mnachoweza kufanya, mnampelekea Mheshimiwa Rais. Baada ya mchakato wa ajira, pelekeni majina matatu ya watu competent. Tutaona mambo yanakwenda vizuri. Sasa kwa sababu waligombea ubunge mweke pale. No, no, no. We can't move like that. We can't move like that. As a nation, we need to transform our mindset. Our mindset. Kwa hiyo leo hii ndio maana ushangae, mimi sishangai kuona mkurugenzi wa halmashauri amekaa kwenye kiti anatamalaki. No, kwa sababu we need a fresh mind in a changing world. Lazima tuwe na fikra chanya katika ulimwengu unaobadilika. Fikra mpya katika ulimwengu unaobadilika. Fresh mind in a changing world. Sasa unapata fikra mpya, lazima upate watu wenye uwezo kwenye kusimamia majukumu yao. Ninakushukuru sana. Umezungumzia habari ya kuratibu hadi mipango na uwekezaji kwenye halmashauri. Pale kwenye halmashauri tuna kitengo cha mipango na uwekezaji pale, lakini ukiwauliza wanafanya nini mpaka leo, hawana cha kufanya, wametamalaki. Sasa nenda uratibu na ile kitengo, halmashauri zetu zianze kuwekeza, ziache na mindset ya kutoa huduma tu. Anyway, nazungumza, niliwahi kuwa mkurugenzi wa jiji. Kwa hiyo I'm not speaking from without, I'm speaking from within. Nataka kusema nini hapa? Kwenye halmashauri zetu nchini, ili ziweze kuwekeza, lazima kuwe na special purposes vehicle. Special purposes vehicle. Mheshimiwa Waziri, andika hiyo, itakusaidia. Special purposes vehicle ni kitengo maalum cha uratibu uwekezaji ndani ya halmashauri. Mathalan, nilianzisha mchakato Dodoma Jiji, Mheshimiwa Waziri Mavunde utakuwa shahidi. Tulianzisha kitu kinaitwa Special Purposes Vehicle kama chombo cha kuratibu uwekezaji katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa sijui kama kinaendelea au wamefikia wapi wenzangu nilioacha sijui. Lakini chombo hiki kizuri sana kuratibu uwekezaji. Kwa mfano, halmashauri zikiwa zinawekeza kwenye mahoteli, hawezi kuoperate hoteli. Kwa hiyo hiki chombo ndicho kinachokwenda kuratibu uendeshaji wa hoteli. Na mimi nitoe mfano Tshwane Metropolitan City Council pale Pretoria, South Africa. Wale jamaa wana kampuni 6 wanatoa dividend to central government. Sisi serikali za mitaa zinasubiri serikali kuu kila kitu. 90%. Are we serious? Are we genuine? Hivi kuna haja gani ya kuwa na halmashauri ambayo inategemea serikali kuu 90%? Is there any local government? Ondoa hiyo. Sasa niseme nini? Lazima tuwe na mindset ya uwekezaji kwenye halmashauri zetu. Na inawezekana. Kwa mfano, halmashauri zina uchumi kule waliko. Mimi natoa mfano tena niseme tu Mlimba DC. Tuna shamba la miti pale Uchindile la ekari 1300 kama uwekezaji wa miti ambao na next 10 years mambo mazuri kwenye mapato yetu ya ndani. Na niwahi sema Mheshimiwa Spika, tuondoe halmashauri kwenye kufikiria masoko na stendi kama vyanzo vya mapato. Masoko na stendi ni huduma, sio mapato. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na nashukuru sana kwa sababu hiyo wizara yako ni think tank ya taifa letu, na Mungu akubariki sana. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.